Inakabiliwa na mzozo mkubwa kwa mara nyingine tena. Chama cha walimu wa shule za upili yaani KUPPET kikianza rasmi mgomo wao wa kitaifa. Waziri wa Elimu Julius Migos amewaagiza wanachama hao kuyapa mazungumzo nafasi ili kutoathiri masomo muhula huu.
Huku walimu wa muungano wa KUPPET wakianza rasmi mgomo wao, Waziri wa Elimu Julius Migos amewasihi wanachama wakuu wa KUPPET kuzingatia mazungumzo ili kuzuia kutatiza muhula huu muhimu. Amewataka walimu kurejea mezani na waajiri wao TSC.
Main demand that was there relating to the payment of their salaries that is under the CBA has been done and the resources have been released. So what we've advised them that these administrative decisions, administrative issues, they need to sit down with TSC as the teaching is going on for them to be resolved.
Mapema leo katika vituo vya kuabiri usafiri, wanafunzi wa shule za upili walikuwa wachache, huku kwa waliofika shuleni wakiripotiwa kuagizwa kufanya hivyo na wasimamizi wa shule kulingana na wazazi.
Mimi ni mzazi wa mtoto mwenye ako form 4, so nimeonelea leo hata ingawaje kuna walimu wanasema kuna mgomo, tumpeleke at least aende asome, hata atasoma kama atasoma kivyake.
They should just put the things on right because us as parents we are confused. We don't know what to do. So we just have to follow the order from the school because they have to report.
Huku hayo yakijiri, katibu mkuu wa KUPPET tawi la Nairobi amewakashifu wakuu wa shule walioagiza walimu kurudi kazini, akisisitiza kuwa mgomo wao unaendelea.
We have received reports of principals threatening teachers or inviting them to go for staff meetings, yet the strike has been declared and has commenced.
Mvutano kati ya walimu na serikali unatishia kutatiza masomo, kuweka hatarini mustakabali wa wanafunzi. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Hayo yakiarifiwa.